Hatimaye wapenzi watazamaji, leo nimefika kwa ndugu Maiko. Watu jamani, watu wamekuwa wakiongea mengi, kila mtu anaongea lake, lakini kumekuwa kuna mgongamano, mchanganyikano wa maneno, sijui nini. Inakuwa sio vizuri kumsemea mtu maneno mengi sana, inakuwa sio vizuri. Lakini leo nimeona niondoe ule utata ambao watu wengi kila mtu anaongea lake. Leo ndio iwe mwisho, yeye ndio atatuambia. Jamani, huyu jamaa ni rafiki yangu, naitwa Maiko, na alikuwa vizuri kabisa, alikuwa mzima na tumeshoot naye movie nyingi tu, lakini kama mnavyojua dunia kadri inavyozidi kwenda, huwezi jua Mungu amekuandikia nini, lakini kila mmoja ameongea lake, lakini leo ndio tunaupata ukweli, na hii ndio story nzima ya maisha yake. Kwa hiyo leo yeye ndio atatusimulia na tutaujua ukweli, ili tuache minong'ono, tuache maneno maneno huko mitaani, kila mmoja ataujua ukweli. Na hii story utaipata YouTube kwenye akaunti ya Chaupole Chaupole, lazima uipate hii story nzima. Vipi ndugu yangu, mambo mengine?
Safi kaka. Ese mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Halo, pole kwa changamoto za maisha hapa na pale.
Asante ndugu yangu.
Nadhani leo uwaondolee utata mashabiki zako ambao wanakuangalia sana kwenye movie, kwenye komedi zako, uwaondolee utata ili kila mtu aache kuongea ongea, ajue ukweli wa story ya maisha yako mpaka hapa ulipofikia, kutoka ukiwa mzima mpaka hapa ulipofikia. Mimi naomba uwape story.
Kwanza nikushukuru kabisa ndugu mwandishi.
Ndio.
Na leo niko tayari kuwapa story yote watazamaji wetu, ndugu zangu, pia na wananchi pia mwajue historia yangu. Mimi kwa majina naitwa Maiko Loki, ni mzaliwa wa Morogoro. Mimi nilikuwa mzima wa afya kabisa, sikuzaliwa mlemavu kama hivi mnavyoniona. Huo ulemavu nimeupata kwa mwaka huu tu, na kama alivyosema ndugu mwandishi kwamba kuna watu wanajiuliza, wanatoa maswali mengi sana mtaani kuhusu mimi. Si unajua mtu akishakuwa na kilema kila mtu anaongelea lake, mwingine alikuwa mwizi kaiba, mwingine kaanguka na pikipiki, mwingine hivi. Lakini leo niko tayari kuwapa historia nzima ya maisha yangu.
Tunaomba utupatie hiyo story.
Mimi hapa nilikopo naishi mwenyewe kabisa. Kwanza nilitoka baada kutoka kwa mama, nikaanza kutafuta maisha ya kujitegemea mwenyewe, nikajenga kibanda changu, nikawa naishi maisha ya mwenyewe mwenyewe. Toka hapo nikapata mwanamke nikawa naishi naye. Kwa hiyo mwanamke nilimtoa Dar es Salaam, nikarudi naye kijijini, nikaishi naye na nikazaa naye watoto hawa wawili. Mmoja wa kike akawa bahati mbaya, nikabakia na mtoto huyo mmoja. Nikaishi naye kama miaka 9 hivi. Toka hapo yule mwanamke aliaga anaenda kwao. Kwao mwanamke ni Dutumi. Alivyoaga anaenda kwao, alivyorudi yule mwanamke, si unajua tena mwanamke akishatoka, akisharudi lazima unakuwa unammiss. Kweli yule mwanamke mimi usiku nikadai haki yangu, akanipatia. Ila asubuhi nilivyoamka nikamka na gonjwa ambalo sikuwahi kutegemea kulipata. Kweli yule mwanamke mimi aliniumiza sana. Nikaenda hospitalini, nikaambiwa ule ugonjwa, nikapewa dawa, nikapona. Na hatimaye baada hapo yeye daktari akaniambia kwamba nimlete yule mwanamke naye pia atibiwe. Kweli kaenda kumwambia yule mwanamke, yeye sikutaka kumgombeza wala nini. Kampa hela yule mwanamke, kaenda hospitalini pia naye akatibiwa. Ila alivyorudi sikutaka kushare naye tena. Kweli yule mwanamke nitumbukia naye kinyongo kabisa kuishi naye. Wakati niko kwenye harakati zangu za hapa na pale, nikutana na binti ambaye nikutana naye kipindi hicho. Yaani mimi ndo mume wake wa kwanza. Kweli nilipokutana na yule mwanamke, kweli na maisha safi nini, alitokea Dar es Salaam, lakini ana maisha safi, kapendeza. Akanishawishi, wewe ndio mume wangu wa kwanza, wewe ndio umenifanya mimi niwe mwanamke, mimi nisingejua wanamke bila wewe. Kwa hiyo mimi naomba kama watu wajali, tukaishi wote mjini. Kweli mimi alinishawishi kutokana na vile alivyo. Kwanza akapendeza, ana maisha safi. Unajua sisi maisha ya kijijini nini? Tumeshachoka yani, maisha tumechoka choka yani. Si unajua mtu wa kijijini tofauti na mjini. Kweli mimi nilishawishika yule mwanamke kwenda kuishi naye. Kweli mimi nikamtoroka mke wangu ambaye nimezaa naye. Nikamtoroka, nikachukua yule mwanamke tukaenda tukaishi mjini. Kwa hiyo tukaishi mjini maisha safi. Ana biashara yake. Pili akanipatia mtaji na mimi nikawa na biashara yangu. Tunakutana nyumbani saa 12, tukaenda nyumbani, kana mwanaume tunaishi maisha safi. Kweli kaendaenda Tulirudi kusalimia nyumbani kwao yule mwanamke. Tukasalimia. Kutoka hapo mimi nikaenda mjini nikamwacha. Sababu tena kifamilia akamisi mama yake, baba yake, nikamwacha aendelea kuongea kidogo na wazazi wake. Muda hujakaa muda mrefu kupita, nikapigiwa simu habari ya msiba. Babangu mkwe ambaye kwa mwanamke anayeishi naye alifariki. Wakati yule mwanamke ambaye nilimwacha kijijini kule nilozaa naye alikaa akanipigia simu, sikupokea simu zake, hatimaye akachoka kuishi ukweni akaondoka kwao. Sikuwa na mawasiliano naye tena mpaka leo ninavyowaambia, sina mawasiliano naye tena na yule mwanamke. Basi tukarudi kuzika ule msiba ambao babangu mkwe, nikarudi nikazika ule msiba. Asubuhi yake mimi nikaondoka, nikamwacha yule mwanamke tena anaendelea kuwa ni msiba wa baba yake. Ilipofika siku ya vikao vyao, babu yake ambaye mzaa baba akawa anatamkia kwamba wajukuu zangu, baba yenu kabla hajafa, hizi mali nilimpatia mimi kama mbuzi, nilimpatia mimi afuge, kuna minazi nilipanda mimi, kwa hiyo nilimlisisha tu, nilimpa tu kama mwanangu aendelee kutumia, lakini baada ya kufa baba yenu mali zangu mimi nazichukua. Kweli kwa hali ya kawaida sisi binadamu tunavyozaliwa tunakuta baba yetu ana mbuzi, ana mnazi, na unakuta ule mnazi unaendelea kutumia, zile mbuzi unaendelea kuchunga, unajua ni mali za baba yako. Afu leo hii baba yako afe, babu aseme zile mali ni za kwake, inakuwa kitu kigumu sana kuelewa na ngumu sana mtu kulikubalia hilo swala. Kweli kutokana na ile familia ilikuwa ni wanawake tupu, wakawa hawana uwezo wa kuongea wala kumdhibiti yule mzee, kwa sababu mzee alikuwa mdachi. Ni mzee kazeeka, lakini ni mzee mdachi sana, ni mtata mtata. Akafanikiwa akachukua zile mali, mbuzi ziko 9 akazichukua, baadhi ya minazi pia akachukua kwa wale ambao familia ile ikawa ina mamlaka tena na vile vitu. Kweli mamangu mkwe mimi akanipigia simu, baba, mimi naomba urudi, tuna shida kidogo. Kweli mimi nikatoka na Dar es Salaam nikarudi mpaka kijijini. Mamangu mkwe mimi akaanza kunisimulia kuhusu hizo taarifa. 1 2 3, akaniambia sasa mama usijali, kwa hiyo unatakaje? Baba, wewe ni mtoto wa kiume, tunaomba tusaidie zile mali zirudi kinguvu, kwa sababu kwa wajumbe sisi tumeshindwa. Yule mzee alionga pesa, kwa sisi tukashindwa kumilikishwa zile mali, mali akapewa baba yako. Kwa hiyo sisi tunaomba ili tupate haki yetu tutumie nguvu, sio tena kwenda kwenye serikali. Nikamwambia sawa mama, usijali. Hizo mbuzi ziko wapi? Nikamwambia mbuzi anafunga sehemu fulani. Kweli ilipofika saa 12 nikamchukua na yule mwanamke ambaye ni mke naishi naye, tukafungua zile mbuzi zote 9. 4 zikawa wajawazito, 4 zikawa ziko za kawaida. Ni mbali kidogo, vijiji kama viwili kutana na kijiji cha kwetu sisi. Na kutoka hapo zinakwenda hizo mbuzi ni kijiji vitatu kutoka kwetu sisi, vijiji vitatu ni mbali pia tena. Itabidi tukapita nyumbani kwetu sisi ili kwa nia tukapumzike pale, ili asubuhi tuanze safari ya kupeleka hizo mbuzi zinakwenda. Mamangu mimi mzazi baada ya kuona zile mbuzi akaniuliza hizi mbuzi zimekuaje? Nikamsimulia, akaniambia hizi mbuzi mimi sitaki kuziona hapa, inakuwaje tuja kukamatwa kwamba tumeiba? Kwa hiyo naomba nendeni mnakozipeleka. Kwa hiyo tukatoka pale na mke wangu usiku kwa usiku mpaka kijiji kimoja kinaitwa Viengele, tukapeleka hizo mbuzi kwa kaka yake. Kulipokuja asubuhi mimi nikachukua jukumu la kuondoka Dar es Salaam. Nikamwambia mama, zoezi lako nimelimaliza, naomba niondoke. Mama akaniambia sababu langu nashukuru. Kwa hiyo mimi nikatoka zangu hapo karudi Dar es Salaam. Kapita mwezi mmoja, mke wangu naye pia akarudi Dar es Salaam. Sasa yule mzee mwenye zile mbuzi kwa kweli ilikuwa inapita wiki ndo anaenda, unajua mapori ya vijijini kidogo ni majani yako mengi mengi. Kwa hiyo unaweza kufunga mbuzi ile kukaa siku 3 siku 4 ndio akaenda kuzihamisha sehemu nyingine. Kwa hiyo ilipofika hatua yule mzee kwenda kuangalia mbuzi zake hajazikuta, akaanza kuzitafuta, hajaona mbuzi aina yoyote. Baada ya wiki mbili tatu itabidi aanze kutangaza kuibiwa mbuzi zake, akatangaza. Kutangaza, jamani, mimi naenda kufanya vibaya. Unajua kwetu sisi huku kijijini kuna historia kwenda kupigilia uganga kwamba mnakufa ukoo mzima, sio walioiba tu, ukoo mzima yani mnakufa. Kuanzia alioiba babake, mamake, mkubwa, mama mdogo, shangazi, babu, yani wote mnateketea. Mamangu mimi alivyopata ile taarifa, itabidi amfuate yule mzee. We mzee, utaendaje kuloga ikiwa mjukuu wako na mwanangu mimi ndo ameshiriki kuchukua zile mbuzi? Yule mzee itabidi amwambie mamangu mzazi, ina maana wewe ndo mwizi wangu?